Kuna mtu ameniuliza swali, kuna kitu kipi kizuri cha watu wa ukanda wa pwani? Na nikisema ukanda wa pwani namaanisha mikoa inayopatikana kwenye ukanda wa bahari ya Hindi pamoja na Zanzibar. Na kitu kikubwa ambacho wanacho watu wa ukanda wa pwani ni uaminifu. Inapokuja kwenye swala la hela, ashakumsimatusi, msinielewe vibaya. Watu waliozaliwa kwenye ukanda wa pwani huu ni waaminifu mno kwenye mambo ya fedha. Watu wanaotoka Zanzibar, Wapemba, Waunguja, wote wanaotoka Zanzibar ni watu waaminifu mno kwenye swala la hela. Hata ukiwapa kazini vitengo vinavyohusu fedha, ni watu ambao hawajawahi kuzaliwa na tamaa ya fedha. Ashakumsimatusi, narudia tena. Tukizungumzia watu wa pwani, mara nyingi lazima tuzungumzie pia na dini ya Kiislamu. Ukikutana na Muislamu anayejua dini na anayejua dini kiundani na anazingatia nguzo zote za Uislamu, ni mtu mwaminifu sana. Yaani unapotaka kukompea uaminifu kati ya dini mbili kubwa duniani, ya Ukristo na Uislamu, kwenye uaminifu wa kifedha, Waislamu wenye dini na wanaoswali na wanaomjua Mwenyezi Mungu ni waaminifu mno kwenye swala la fedha. Na ndio maana dhambi kubwa ambayo imeshinda watu wengine duniani, wao wana namna ya kuishinda. Na dhambi iliyowashinda watu mara nyingi ni uzinzi, ufisadi au tamaa ya hela. Hawa wenzetu hivyo vitu tayari wameshapambana navyo. Kuna namna ambavyo Waislamu wanaoijua dini ni waaminifu sana, na mara nyingi hawa wanapatikana kwenye ukanda wa pwani, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo imetawala ukanda wa pwani. Kwa hiyo ukiniuliza watu wa ukanda wa pwani, zungumzia kwa kutoka Tanga, kutoka Mtwara, kutoka Lindi, kutoka Zanzibar, kutoka pwani yenyewe hii tunayozungumzia Mkuranga, Kibaha, wao ni watu waaminifu sana kwenye swala la fedha. Katika kitu ambacho watu wengi wanaweza wakakipinga, lakini kipo, wenzetu wanaotoka ukanda wa pwani ni watu waaminifu mno, hawana tamaa, ni watu ambao wanaridhika. Hata kama ni mwanamke anayejua dini, ukimuoa huwezi kusikia watu wanaotoka kwenye ukanda huu wana kesi za mali, za kugombania mali au fedha. Ni mara chache sana utasikia kesi zao. Kesi zao nyingi zina mpangilio maalum wa namna ya kuzisuluhisha. Ndio maana wao kesi za mirathi huwezi kuzisikia, kesi za ufisadi kwamba wao ni wezi huwezi kuzisikia mara nyingi. Watu wanaotoka ukanda wa pwani wana level kubwa sana ya uaminifu kwenye swala la fedha. Hii inafungamana pia na dini ya Uislamu, ina level kubwa ya uaminifu kwenye swala la fedha. Tamaa ya fedha huwa hawana. Hiyo ni karakta nzuri mno ya watu wanaotoka kwenye ukanda wa pwani na Uislamu.